Na sasa hivi tumeanza kuvuna, na hata ninayoongea hapa nimeanza kuvuna, lakini huko ufuta niliolaza wa mwaka jana upo, hata ukitaka kununua leo, na kuna baadhi ya wananchi tayari wameshapiga, upo. Kwa hiyo nadhani wale watu wa ushirika walioko hapo mkoani Songwe wakiweka mambo vizuri, ukiongea nao hata kesho kutwa sisi tuko tayari kuanza kuingia stakabadhi ghalani. Karibuni sana. Hela oye! Hela oye! Asanteni sana. Tumewaita hapa, kuna mambo machache ambayo tunatakiwa tushirikishane. Tumewaita ili tushirikishane kwa ajili ya kuondoa sintofahamu mbele ya safari. Kila mmoja anatakiwa afanye kazi kwa uhuru, akijua kabisa kwamba natafuta kutengeneza uchumi na uchumi ndio maisha, si ndio? Na ukiwa unaendesha shughuli za kiuchumi pasi vikwazo, basi maisha yanakwenda vizuri kuliko sasa unakumbana na hili, unakumbana na hili. Kwa ujumla, wakati mwingine unakuta linaweza likakukatisha tamaa ya kufanya shughuli ya kiuzalishaji. Tulikaa kikao kama alivyosema hapa kaimu mkurugenzi, tulifanya kikao hapa, na miongoni mwao naona ni kama wanaweza wakawa wapo ambao tulifanya nao kikao wakati ule, wale walikuwa wanahusika na masuala ya usafirishaji, vyombo vya usafirishaji tulifanya nao, na tulitegemea ndio na wafanyabiashara wengi wangekuja kwenye kikao kile, lakini baada ya kuona wengi ni wasafirishaji, wale wanaomiliki vyombo vya moto, wanunuzi mmoja mmoja hawapo, tukaona ngoja tuandae ili tukutane nao kwa ajili na wao hili wawe nalo, ili tukikutana basi awe amefanya yeye kwa makusudi. Kwa tunafanya hivi ili kuondoa kuhesabika ni kama unafanya makusudi, si ndio? Inaonekana unaufahamu tunalolihitaji na wewe uwe unalihitaji hilo lifanyike. Haki itendeke kwako, lakini haki itendeke kwetu kama halmashauri. Haki oye! Haki oye! Nani asiyetaka haki itendeke hapa kati yenu? Nani? Atikise kichwa namna hii. Nani asiyetaka haki itendeke? Wafanya biashara. Sote tunataka haki itendeke, si ndivyo? Ndio furaha yenu, si ndio? Na ndio amani kwenye nchi, si ndio? Asanteni sana. Kwa hiyo kwenye kikao kile, moja ya mambo ambayo tulikuwa tumeyazungumza, tuliyazungumza sana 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 sana, ni pamoja na kufuata na kuzingatia taratibu. Unapoingia mahala popote, kila mara utakapokwenda utakuta kuna utaratibu wake. Sasa kwenye maeneo yetu huku ambako kwa mara nyingi mmekuwa mnakuja mnashiriki kufanya hizi biashara, mnatuletea fedha za kigeni, na sisi tunaendelea kutoa mazao ambayo yanakwenda kuwaongezea pato. Unajua mnapiga hesabu katika shughuli yoyote mnayofanya, si mnapiga hesabu. Unaona hesabu hii nikifanya hivi itakwenda itanifikisha pahala fulani. Kwa sasa kutokana na hilo unakuta unaendelea unasafiri kwa gharama, unaishi huko kwa gharama, huko unatafuta bidhaa hivyo mpaka unapata jumlisha muda na nini, lakini bado unakuta huachi, unaendelea kurudi tu. Ni kwa sababu kunakuwa kuna kitu ambacho kimetokea. Kitu kilichotokea oye! Ndio. Na huyu bwana mimi namuona anakwenda vizuri, na huyo rafiki yangu, si ndio? Mambo, nashukuru sana. Kwa hiyo katika mazingira hayo sisi tukasema moja ya mambo ambayo yanatutesa wakati mwingine ni namna unakuta wafanyabiashara wanakuja kwa nia njema, tunawapokea kwa nia njema, lakini unakuta wako watano au wapo 10, mwenye kibali ni mmoja tu. Na sisi tumeweka sheria ya kukata vibali kwa wanunuzi. Sasa tukikuta wako tano, wako 10, wametengeneza kambi sehemu moja, alafu mwenye kibali ni mmoja tu, sisi kwetu hiyo tunahesabu ni hasara. Yaani kwa ujumla hiyo, yaani kwa haraka haraka tu tunahesabu nini? Hasara. Ukiwauliza anasema mimi huyu ni mjomba wangu, mimi huyu ni binamu yangu, huyu mimi ni shemeji, kwa nilichukuliwa tu ili nije nisaidie. Sasa ukifikiria katika mazingira ya kawaida unasema hivi kweli anachosema huyu? Unasema hizi mbinu tu zinatumika ili wachangiane kwenye kile kibali kimoja, mambo yaishe, waendelee na kuzalisha. Kwa hiyo inatutesa sisi wenzetu kiukweli, na tumekuwa tunasigishana sana. Kwa nini mnafanya hivi? Tuwe na hofu ya Mungu. Yaani umekuja peke yako, lakini kwa sababu huyu mnafahamiana na mmeona muende uelekeo mmoja kwa ajili ya kupeana matumaini kwenye kazi, alafu tena mnasema wewe ni mmoja, sio wale ambao ni mmoja mmoja.
Mnaungana wote mnakuwa kitu kimoja. Hapana, hatuwezi kukubali. Tukasema lazima tuwaite, tuwaambie. Kwa msimu huu tukikutana na jambo hilo, watu wako watano wanasema niko mmoja, tutakukamateni, hatutaelewana, na ndio ubaya utaanza hapo hapo. Kwa sisi tunashauri kama halmashauri, kila mmoja atakayeingia kwetu kununua awe na kibali, awe na kibali. Kata kibali njoo basi. Kata kibali, sisi wala hatuna ugomvi hata mara moja. Wakati tukikutana tuwe tuonyeshe kibali, mambo yameisha. Kibali chako tutataka kiwe na passport, picha yako wewe pale. Make majina tufahamiani, ni mpaka hapo unitambulishe. Unaweza ukataja jina la Abdalla wakati wewe unaitwa Yoakim. Atakaye tuthibitishia nani? Kwa sababu kila mmoja hatakuja na kiongozi wake, si ndio? Tunachokifanya ni kuaminiana tu, ulichoniambia ndicho ninachokisikia, ndicho ninachokiamini, si ndio? Sasa ikiwepo picha yako pale, tukiiona hivi tunajua ndiye huyu huyu tuliyempa, ndio mwenye kibali hiki. Kwa hiyo hatutakuwa na swali, maana tumeshaona. Sambamba na hiyo, tuwaombe kitu kimoja. Kumekuwa kunakuwa na matukio mengi, na kwa amani ya nchi hii, na ujue unapokuwa umebeba hela, usalama wako kwanza unakuwa ni mdogo. Kwa wakati mwingine usijiwekee matumaini makubwa. Sisi ni serikali, tunataka wewe usalama wako kwanza uwepo. Sasa ili kuwe na usalama, usifike kwa mwananchi moja kwa moja. Yakikutokea tutashindwa kujibia. Na kuna maeneo mengine tumekuwa tunasikia imekuwa inatokea. Sasa sisi hatutaki itokee. Ili isitokee, tumeweka utaratibu. Usifike kwa mwananchi kule. Fika kwenye ofisi yako ya serikali. Nimekuja, wakuelewe umekuja, wakupe ushirikiano. Tunaelewana vizuri? Maka utafika usiku, utafika muda ambao pengine umetofautiana na mtu kuliko nunua bidhaa yake. Mtakamatana huko, sisi hatupo. Yakishakuwa makubwa huko, mtakuja tena serikalini kuja kwanza kulalamika ili tuwasaidie. Mwisho wa siku tusipofanya vile inavyostahili kwa wakati, mtaona ni kama na sisi tumeungana na huyo aliyekufanyia mbaya, kitu ambacho hakipo. Si kama tunaelewana? Nani ananielewa vizuri ninaposema maneno haya? Inawezekana naweza nikawa ni kama nasikika hivi kidogo, ila kama naweza nisieleweke vizuri, vyovyote mtakapokuwa umeona, lakini tunashauri kwa usalama wa kwako, ripoti kwenye ofisi ya umma, itakusaidia kesho. Sawa eh? Lakini utakapokuwa unaondoka, ili usiibiwe bidhaa zako, hutaweza kuwa na ulinzi muda wote. Sawa eh? Na sisi tunataka usiibiwe hata tone, hata tone lisipungue. Sio hesabu bwana. Sasa umehesabu alafu tena unaanza tena kitu kinapungua, inakuwaje? Alafu tutatafutia wapi? Maana hata uwafahamu. Vinginevyo labda umshike wakati huo huo. Sio unajua kwenye usingizi ni kwenye kifo jamaa. Hey. Sawa. Utakapokuwa unaondoka, tunahitaji pia uifahamishe ofisi naondoka. Tujue kama umeondoka. Na tunafanya hivyo ili uraghai upungue. Si kama tunaona vizuri? Maana ni nini tunasema hivyo? Tunahitaji unaposafirisha bidhaa yako kwenye gari kule kunakuwa na majina 10. Gari hili, ile mifuko ile, vifungashio vyenu vile, zile gunia. Hapa anaitwa Jordan, hapa anaitwa Blake, hapa anaitwa Juma, hapa anaitwa Sara na mengine na mengine. Ukimuuliza dereva, hebu tupe vibali vya hao watu akina Jordan na akina Sara, anasema akipo, sijui mara amebaki nacho anakonunua, mara ametangulia nacho mjini, ameniachia tu mimi mzigo. Sasa inakuwa shida, dereva anakuwa na kituo kirefu bila sababu. Wakati muda huo kama angeondoka kwa mapema, au akina Sara na akina Jordan na akina Juma wamekabidhi vile vibali, ina maana angeondoka kwa mapema, na ndio muda wa soko, Na hawa wangefanya biashara kwa haraka, alafu warudi ndani ya muda waendelee na biashara. Kwa hiyo kinachofanyika inakuwa ni mateso sehemu ya madereva pia. Si kama mnaelewa, lakini pia kwa upande wako unakula hasara. Soko la leo sio la kesho. Linakwenda hivi kwa mawimbi, si ndio? Sasa unayejichelewesha ni wewe, lakini pia unamuumiza msafirishaji, hesabu zake alizokuwa anataka azifanye. Sisi kwetu kama serikali tunakuwa tunataka ushuhuda, na si ushuhuda tu, tunakuwa tunataka ule mpango tulioupanga utimilike. Sasa utatimilika wedha kwa kuchelewa au kwa kuwahi ndani ya muda, na au tukiona unatuzingua sana ndo tunaingia kwenye faini. Faini yetu milioni 1. Sheria yetu inasema ianze 300,000 isizidi milioni 1. Sasa tunachagua milioni 1. Kwa hiyo ukijieleza eleza basi tunaweza tukaangalia, ndo tunakuja angalau kwenye 500,000. Tukirudi sana tunaishia 300,000. Sasa 300,000 kwa ajili ya kutuonyesha tu kibali chako. Yaani watu wanakuwa nazo nyingi mpaka nyingine wanaamua waanze kutoa tu, wanagawa. Hai. Kama ziko nyingi namna hiyo, sisi tunafurahi kwa sababu kwenye makisio yetu tunaendelea kusogea. Tunakuwa tunasogea. Sasa upande wako wewe kama huoni bonde, endelea kufanya hivyo hivyo. Sisi tunakukaribisha, karibu. Karibu oye. Karibu oye.